Kinachoendelea hivi sasa kwenye michezo ni Romain Folz. Mashabiki baadhi wanasema kwamba kutokuelewa uchezaji wa Young Africans hasa pale alipolishika benchi la ufundi Romain Folz. Kwako Justin Kessy, nini ambacho unakiona kwa Romain Folz kutoka aishike benchi la ufundi la Young Africans?
Kwanza nikubaliane na wewe kuhusiana na mijadala ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutokuliona Yanga wanapata matokeo bao 3, 2 na nini na nini. Wachezaji wao wote wakiamini ni mahiri, bora, wana ufundi, na hata ukiona tu touch za wachezaji, mtu anavyo receive ball, anavyopiga pasi, unaona kabisa kuna jambo ambalo linaweza kufanyika kubwa zaidi ya hili. Kinachowaumiza wao hawaoni ule mpira wa Nabi, gonga zile pasi za kutosha, Gamondi pasi zinapigwa, watu wanakimbia haraka, wanafanya high pressing, wana hesitate, wanaenda kushoto, wanarudi kulia, yani walikuwa na vitu fulani hivi, utamu, burudani. Ni kweli nakubaliana na wewe. Gamondi alipita na upepo wa project ambayo ilikuwa ya Nabi. Akaja akaiongezea kasi na high pressing. That's it. Kasi na high pressing. Ya Nabi ilikuwa inakuja taratibu, pasi zaidi ya 13 hapa nyuma. Juma Shaban, Bangala, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto. Baka hajaanza kucheza. Na wakumbusha, Baka hajaanza kucheza, alikuwa ni Bakari na Dickson. Inaenda kule kwa Lomalisa, inarudi kwa Dickson, Khalid Aucho, Bangala, Juma Shabani. Diarra alikuwa anapiga pasi hadi 10 kwenye mechi. Inachezwa, inakubembeleza, inakuja Khalid Aucho, pasi nyingi. Anaviziwa Moloko au Tuisila au Bernard Morrison wakimbie, ipigwe mtungi. Napigwa hivi, inaitwa ndani kina Mayele, purukushani, lelelelele, walete. Mambo yakawa magumu, wanarudi tena upya. Zinapigwa pasi nyingi nyuma na kati hapa, nyingi sana. Lakini ya Gamondi alipata bahati. Gamondi amekuja akakutana na Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua wameongezwa kwenye timu. Do you remember? Kwa timu inakuja inaku harass. Timu ina viungo washambuliaji balaa huko mbele. Fanya mambo mengi sana juu. Ndio maana timu ya Gamondi kama unakumbuka ilisuasua kiasi kwamba ikakuibulia wewe, ameondoka Mayele, si ndio? Na Nabi. Timu ikawa ina viungo washambuliaji wote 6 wamevuka assist 4, wamevuka magoli 8. Unakumbuka? Mudathiri haya alifunga kwa Gamondi, Max Nzengeli ndo usiseme, Mzize, Musonda, Pacome, Azizi akawa top scorer, sijui Yao Kouassi assist 7, yule Kibabage assist 4, Lomalisa assist 4. Mnaelewa vizuri bro? Hadi Guede alifunga goli 6 assist 3. Guede. Yanga ya Gamondi. Umeelewa? Yaani mpira unachezwa kule. Kwa aliongeza kasi, high pressing, wanakulazimisha huko. Gamondi alivyoingia msimu wa 24 25 ambao ndio ulianza kuleta shida kwake, akapewa project sasa kuonekana ya muda mrefu, long term plan. I twist Yanga kabisa. Yanga ilisuasua, inapata goli kwa tabu moja, kwa tabu mno. Yanga wakalalamika mechi 7, goli moja kwa tabu mno. Yanga haijakaa vizuri, kakamata Azam kaosha. Yanga haijaangalia kushoto, kaja Tabora kaweka chuma 3. Yanga sijui nini kaja Al Hilal Omdurman kaweka. Yanga kaja sijui MC Alger kaweka. Mechi hizo 4 Yanga anapoteana. Yanga ndo anamuondoa Gamondi na benchi lake. Anakuja Ramovic. Ramovic akaambiwa kwa sababu tayari wewe huna hii team, sio yako. Akapewa short term plan. Rudi. Yanga yetu ni hii hapa. Tunaomba kwa muda huu mfupi uliopo. Yeye akaiambia kimbieni. Gusa, achia. Kwa sababu Yanga tayari wanacho kikosi bora, ikawa rahisi kuimplement mipango yake ya haraka. Kumbuka Chama na Pacome nao walikimbiaga hiyo timu. Hadi wao walikuwa na kasi. Gusa, hamna pasi nyingi. Huyo nani? Ramovic. Alikaa miezi miwili na nusu. Akaondoka caretaker, akaletwa Hamdi. Tunataka tu tubebe ubingwa afu tutajua mwakani tutaanzia wapi.
Kwa sababu nyinyi hatuwezi kuwapa long term plan kwa miezi miwili. Huo ni uongo. Timu ishakaa pre-season, ishasajili, wachezaji washaelewana, wanajuana, kina Aucho nani nani. Kwa kaja huyu akaambia bwana, sisi tunatoka kwenye mpango wa zamani ule wa kina Bangala, kina Aucho, Mayele, sijui nani, tushafuta hao kina Juma Shabani, tuanze upya. Kwa hii timu inasukwa upya. Wewe kwa akili yako na wewe Bongo Headline, ungeweza waza Yanga wanaweza kumwacha Aucho ukabaki na Andambwile ambaye hajaicheza Yanga, afu apewe kikosi cha kwanza? Can you imagine?
Sana.
Sasa ukiwa na akili kama yangu nilokuambia mwanzo, tuongelee mpira sio uchambuzi, ndio hiyo structure. Mchoro ulichorwa na kina Senzo, Hersi akaji upgrade, akaongeza knowledge, kaelewa, akakutana na wataalamu. Alikuja, kumbuka, technical director yule alikuwaga kocha wa Azam, akaenda KMC, Molin, ikachorwa ile bwana, huyu ondoa, huyu short term plan, Chama aende, Aucho aende. Watu waliumia hivi, lakini wewe ungeweza waza Andambwile anapewa mkataba miaka miwili au mitatu, Aucho anaachwa, wewe ungeelewa? Wewe unaweza wewe?
Kwangu ni ngumu sana.
Sasa watu wakaweza, ndo yale pale. Kwa yataleta maumivu kwenye kitu chochote kile, kwenye mabadiliko, kwenye transition yoyote ya jambo, lazima ilete maumivu. No pain, no gain. So kwa sababu Yanga ni kubwa na tayari ni timu yenye mafanikio, anakupa matokeo. Ndio ile Robertinho objective, tunakupa matokeo chanya, ila hicho mnachokitaka nyinyi sicho mimi nachoki implement hapa. Kwa hiyo itabadilika taratibu, and that's why katika mechi hizi 5, 6, 7 zilizochezwa za Yanga kikosi kimebadilika zaidi ya mara 4, ukiondoa Diarra. We good? Israel Mwenda hajaguswa, maybe nani mwingine, Dickson kaguswa.
Ndio.
Hadi Baka mechi mbili hajacheza Baka. Andambwile mwenyewe kaguswa, Mudathiri kaguswa, Pacome kaguswa, Mzize kaanzia nje. Ko hopefully do you understand what I meant? Shabalala hajachezi sometimes ndo kaanza juzi. So yupo katika kutafuta kitu kipya. Hayo ni makubaliano yake yeye na waajiri wake. Aliyemleta yule, aliyemleta Nabi nani? Hersi. Aliyemleta Gamondi? Aliyemleta Ramovic? Aliyemleta Hamdi? Yanga washakosea kwenye kocha yoyote katika hawa wanne na kuuliza wewe?
Kwangu mimi naona hawajakosea.
Sasa unahisi unaweza kumvumilia huyu kama angekuwa amekosea? Jaribu kuwa wakili. Yanga waje kudisappoint mashabiki wao wala wanachama wao kwenye eneo la coaching. Wanabadilisha mfumo. Huu ni mpango wa muda mrefu, sehemu ambayo wenzao waliipata ya muda mfupi makombe manne, afu baada ya hapo project ikafeli. Kwa Yanga lazima ili ubadilike, lazima vitu vibadilike vyote. Hata alivyokuja Nabi, jamani, alichemka. Nabi alichemka, alishindwa kuingia hata kwenye makundi, akataka kufukuzwa Yanga. Lakini Hersi aliamini kwenye mpango wake wa muda mfupi ambao ulikuwa na miaka 4. Amebeba makombe manne ambayo wenzao walikuwa hawana, amebeba hajabeba. Ameifunga mara 6 hajaifunga. Lazima ubadilishe uende, utafeli. Project ikifeli kuipata tena sio leo. Kuna Azam ipo inaibenge. Umeelewa? Kuna Gamondi yuko wapi Singida. Simba pia ipo, ilikuwa ina Fadlu wakati huo, ambaye Fadlu anaandaa mpango wa muda mrefu, na nimekupa mafanikio ya Simba ambao walikuwa wameyapata. Naishia hapa just in case 92.5.
Shukrani sana Justin.
Barikiwe sana.